Mimi mpaka nafika miaka 10, mpaka naanza sekondari, sikuwa najua kama mimi nina ualbino. Sikuwahi hata kufikiri. Sikuwahi. Nacheza mipira kama kawaida na sijui kama hata habari ya jua kali wananiambia jua uzaambia wazazi wangu go ahead, cheza mipira, timu tofauti tofauti za hapa mjini, zunguka, fanya siasa. Yaani sikuwahi kufikiri. Ni mara chache sana huwa nafikiri, na hasa baada hii social media kuanza kuingia kidogo ndio sasa, ala, kwa sababu mtu anaweza akakutukana kutokana na ngozi yako na rangi yako. Kwa hiyo wakati mwingine ndio wananikumbusha, lakini kawaida sijui, yani mimi sioni tofauti, sijui wala sijawahi hata kufikiri. Na ningewaomba wenzangu wenye ualbino, tengenezeni confidence. Mnachoweza kufanya nyinyi anaweza kufanya mimi, naweza kufanya mtu mwingine yoyote mwenye rangi yoyote. Mimi nimefanya kazi ya mpira, nikupeni mfano tu, kazi ya mpira nikiwa na rangi hii hajafanya mtu yoyote mwenye rangi isiyokuwa hii, na hatafanya kwa sababu Mungu amenipa hiki, mwingine amempa hiki, mwingine amempa hiki. Nimeshiriki katika siasa. Msijinyanyapae wenyewe, yani nyewe wenyewe msianze kujinyanyapaa. Mkijinyanyapaa watu watawanyanyapaa. Tengenezeni confidence kwenye mioyo yenu. Mnaweza kufanya chochote. Mnaweza kufanya vizuri darasani, mnaweza kufanya vizuri makazini, mnaweza kufanya vizuri katika biashara, mnaweza kusimamia mambo yenu. Changamoto zenu ndogo ndogo mlizonazo, naziita ndogo ndogo pamoja na ukubwa wake, zisiwafanye mjinyanyapae. Mimi nina mke mrembo kweli kweli pale yule pale. Hebu simama mke wangu. Wala hajui kama anaishi na mtu, yani hajui, wala haimpitikii kwamba anaishi na mtu mwenye ualbino. Na hata huko nyuma ndoa zangu sijawahi hata kuona kama wanajua. Ni vitu vya kawaida tu, ni Mungu ametaka anakupa hiki, mwingine anamnyima hiki. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu wenye albinism, msio wa kwanza kujinyanyapaa.